Tuko na Said Bwanga. Bwanga, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri?
Good.
Umepata nafasi ya kuhudhuria launch ya digital system ya TPBRC ikiwa ni faida kwenu mabondia, makocha, marefali, mapromota, kila mmoja atanufaika. Kwako hii elimu unaizungumziaje? Lakini pia unaamini ni mkombozi amekuja kuwakomboa kwenye kifungo ambacho kilikuwa kinawatesa kama mabondia?
Yeah, of course ni ukombozi kwa sababu unajua kitu kizuri au tabia njema unaanza kuiona katika sura ya matamshi, lakini pia cha pili ni utekelezaji. Tunaona kabisa kuna mabadiliko makubwa katika chama chetu cha TPBRC. Uongozi waheshimiwa wameongea kwa ukubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuona kabisa viongozi wetu wana misimamo. Kwa hiyo tunaamini yale machafu ambayo wao wameyaona na wameyazungumzia hapa leo yatafanyiwa kazi na kila kitu kitaenda sawa.
Naamini zoezi la kuibiwa litakuwa limefika kikomo.
Ya, mpaka sasa hivi unavyoona sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa kama kiongozi alivyoongea ni kweli, kwa sababu zamani bwana mabondia walikuwa wanaibiwa sana. Wewe siku ukipata nafasi, mimi sio mkongwe, ila ukipata nafasi ya kuongea na bondia ambaye wa muda mrefu mkongwe, ukakaa naye chini ukapiga naye story akakuhadisia kwamba zamani ilikuwaje, utaona kabisa kwamba mabadiliko yapo. Tulipotoka na tulipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Saidi, unaelekea kwenye dabi ya Saidi. Wewe ni mkali wa dabi ya Saidi. Tulishuhudia dabi bora dhidi ya Saidi Mkola. Sasa tunaenda kwenye dabi nyingine ya Saidi dhidi ya Saidi Chino Bulldog. Huwa unazifurahia hizi dabi na huwa ni moja ya target zako ama zinakuja kama fluke?
Mimi ni bondia mwenye ndoto kubwa sana, kwa hiyo kwa viwango vya mabondia wetu wa ndani, haijalishi anakuwa mkali kiasi gani, mimi natakiwa nivuke naye kwa sababu nina ndoto za kufika mbele zaidi, na mbele ni kugumu. Kwa hiyo hichi ni kama kiunzi tu, yaani hichi ni kiunzi, hivi ni viunzi tu vidogo vidogo. Target yangu kubwa sana, kwa hiyo tuombe tu hiyo siku ifike, jambo liwepo, inshallah watu waje kushuhudia burudani.
Naamini unaenda kukutana na game tough.
Ya, ni tough kwa kiasi chake, ni tough kwa sababu mpaka unajua promoter hawezi kutoa mechi kwamba akajua kwamba hii mechi ina mzani mmoja. Yaani ukiona ameshindanishwa na mtu, unajua promoter kuna ushindani kauona. Kwa hiyo ni tough. Yeah, watu wakae mkao wa kula.
Maandalizi yako sasa yakoje tokea ulipopokea fight, lakini pia tuliona tarehe hii imetangazwa?
Kuhusiana na kupokea fight ni ipo, fight ipo, promoter kanihakikishia, lakini kuhusiana na masuala ya tarehe nadhani mimi mwenyewe sijaposti kwenye akaunti yangu yoyote ya Instagram na followers watu wananifuatilia na Facebook na WhatsApp, sijaposti kokote kwa maana bado sijasaini na kuweza kujua tarehe husika. Kwa hivyo niwaombe wadau na watu mbalimbali wasubiri nitakachokiposti na nitakachokisema mimi mwenyewe mdomoni mwangu kwamba fight itakuwa lini, mwezi wa ngapi, ndio wawe na uhakika nacho, ila wasisikize maneno ya watu wala wasisikize posti za watu wengine mitandaoni. Hiyo fight ipo percentage, watu wakae mkao wa kula.
Fight Umesema una ndoto kubwa, labda ungetamani kushare na watu. Unatamani siku moja Tanzania tukuzungumze kwa namna gani kwenye mchezo wa boxing?
Niwe mwakilishi mzuri tu kwa sababu wawakilishi walikuwepo wapo, lakini niwe miongoni mwa wawakilishi wazuri ambao nitaleta kitu cha kihistoria ambacho hakijawahi pengine kutokea, na naamini kwa sababu umri wangu mdogo, talent ipo, juhudi ninayo, Mungu pia namuomba na naamini atanisimamia.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Stay tuned tu, mambo mazuri yanakuja.
Six for life.
Yeah, till we die.